Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi. Ni matumaini yangu ya kwamba umeanza vizuri na Bwana, umeamka salama na unakifuatilia kipindi hiki kwa nguvu zote, na nakuhakikishia kwa jinsi unavyozidi kufuatilia, baraka za kumiminika zinazidi kuendelea kuongezeka ndani ya maisha yako, na Bwana anakufungua katika kila aina ya kifungo ambacho adui amekifunga kwa muda mrefu, kwa sababu unaposikia habari za ufalme, vifungo vinaachia. Baba, nalibariki jina lako, nasema asante kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa. Asante kwa ajili ya neema yako e Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo Roho wa Bwana unaziachilia mahali hapa. Sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Amen. Leo tunaendelea ile nafasi ya tulikuwa tunaongelea habari za nafasi hizi, na Mungu akinipa neema leo nitakuwa nahitimisha. Na tuliona nafasi ya mtu binafsi, nafasi ya mchungaji na nafasi ya Mungu. Sasa ndio nataka leo tuingie kwenye nafasi ya Mungu. Haleluya. Na kabla ya kuingia kwenye nafasi ya Mungu, nataka niongee kitu muhimu sana ambacho sikukiongea kwenye ile nafasi ya mtu binafsi. Na hicho ni kitu ambacho Mungu alikitengeneza ndani ya mwanadamu kiwe nafasi yake yeye. Ni nafasi kiko ndani ya uwezo wa mwanadamu. Na hicho kitu kwa Kiingereza kinaitwa free will. Free will. Kinaitwa free will, kinaitwa free will. Free will, lakini kwa Kiswahili free will, okay, nguvu ya uchaguzi. Free will kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwa nguvu ya uchaguzi. Yaani ile hali ya kuchagua ipo ndani ya mtu mwenyewe, ipo ndani yangu mimi, ipo ndani yako wewe, na hiyo haipo mikononi mwa Mungu kabisa. Na kimaandiko kabisa tunaona, na nieleze tu kwa haraka haraka ni kwamba nafasi ya nguvu ya kuchagua, uchaguzi, Mungu aliiweka ndani ya mwanadamu. Na hiyo hapo hiyo watu wanasema sasa kama Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo, inakuwaje sasa? Yes, anajua kama mimi nitaokoka ama mimi sio wa kutookoka. Kwa hiyo Mungu si anajua watu wote wakwenda motoni na watakwenda mbinguni? Hapana. Hata kama Mungu anaweza akajua watakwenda motoni na watakwenda mbinguni, lakini kuna kitu kiko ndani ya mikono yako kinaitwa uchaguzi, free will, kuchagua kwenda motoni ama kwenda mbinguni. Hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yetu, Mungu alikiachilia ndani yetu. Hakiendeshi Mungu, ni wewe ndio unaamua, ni wewe ndio unayefanya maamuzi. Na hii tunaiona hata kipindi ameumba malaika. Amewaumba malaika, amemaliza kuumba malaika. Baada ya hapo amemuumba na Lucifer mwenyewe ambaye ni shetani. Naye alikuwa yuko kwenye position ya kiti cha mbele pale, kwenye kiti cha enzi kuleta sifa. Yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa sifa, alikuwa akiwa katika nafasi ya kerubi, kerubi ya kubikae, yupo pale na malaika wengine. Lakini licha kwamba Mungu aliwaumba wale malaika, aliwaumba nguvu ya uchaguzi, ili mtu anayetaka kumwabudu amwabudu katika uamuzi wa kuabudu. So aabudu kwa sababu kile kitu Mungu anakichochea. Aamue kuchochea yeye kwamba sasa Roho wa Bwana ingia ndani yangu, nimeamua kuwa wewe wangu, ingia. Kwa hiyo ile ni nguvu ya uchaguzi. Kwa malaika pia nao walipewa hiyo nguvu ya uchaguzi, na ndio maana Lucifer pamoja na malaika wale theluthi moja walioasi, inamaanisha ilikuwa ni hali ya uchaguzi ambao walikuwa nayo, kwamba una uwezo wa kuasi ama kutokuasi. Sasa tunauliza hawa malaika kwa nini waliasi? Ni kwa sababu ya ile nguvu ya uchaguzi waliokuwa nayo. Lucifer alipotaka kuwa sawa na Mungu, achukue nafasi ya Mungu, alienda kuwashawishi malaika wote. Jamani, mnaonaje? Kule mbinguni kuna protocol, kuna makerubi, maserafi, wenye uhai wanne, malaika wote, kuna protokale kule. Kwa hiyo kuna wengine yamkini, haijaandikwa kwenye maandiko, yamkini aliwaahidi ya kwamba atawapa nafasi nyingine tofauti katika nafasi katika kule position za mbingu. Akawashawishi. Biblia inasema theluthi moja ya wale malaika ndio waliokubali kushawishika na adui. Ndio Mungu aliwatupa huko duniani. Sasa akawatupa wale, ndio mapepo tunayoyaona haya, mapepo sio ya nini, mapepo na Lucifer mwenyewe. Sitaki kwenda huko sana kwa sababu sitaki kuingia huko, ni somo refu, lakini nataka tu kuelezea ile nguvu ya uchaguzi ambayo Mungu aliiachilia kwa malaika, Mungu ameiachilia kwa wanadamu pia. Tunaona pale Adam na Eva ama Adam na Hawa, unakuta walikuwa na nguvu ya uchaguzi, na ndio kilichowafanya waasi. Kama ile nguvu ya kuchagua isingekuwepo ndani yao, ile free will isingekuwa ndani yao, wasingeweza kuasi. Lakini kwa nini waliasi? Kwa ajili ya ile free will waliokuwa nayo ya either kuamua ama kufanya hiki ama kutokufanya hiki. Tunakuja tena kwenye nguvu ya uchaguzi tunapoongelea kwenye Agano Jipya. Naona Yesu anasema kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nini wengine hawakumpokea? Kwa sababu ya kuwa na uchaguzi. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo inamaanisha hiyo tu, inamaanisha kuna uchaguzi wa either kuamini ama usiamini. Kama vile ambavyo wewe una uchaguzi wa kunisikiliza saa hizi ama kunizima na kusikiliza mambo mengine. Kama ulivyokuwa na nguvu ya uchaguzi ya kuokoka ama kutokuokoka. Wokovu ni kwa neema, lakini kukubali ni uchaguzi. Kwamba neema ile ya wokovu ipo. Mtu aweze akaokoka kwa nguvu zake mwenyewe, ya kwamba mimi hizi ndio nguvu zangu, kwa juhudi zangu nimeokoka. Hapana, ile ni Mungu mwenyewe, ni neema iliyoachiliwa kwa wote. Lakini ile kusema Bwana Yesu ninakupokea, ile iko ndani ya mamlaka yako. Na ndio maana anasema atakayeamini ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wapo ambao hawakumpokea. Kwa hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo viko ndani ya moyo wa mtu. Kwa uchaguzi na una nguvu sana, una nguvu sana, una nguvu sana. Na ndio maana Biblia ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 30 anasema tazama nimeweka uzima na mauti ndani yenu. Uzima na mauti. Chagua unachokitaka wewe. Nimeweka baraka na laana. Anasema chagua uzima upate kuishi. Kwa amesema nimeweka mbele yenu baraka na laana, uzima na mauti. Kwa hiyo inamaanisha una nguvu ya kuchagua nini unataka kuchagua, uzima ama mauti, baraka ama laana. Unazo wewe nguvu za kuchagua. Hiyo ni kitu ambayo Mungu alikiweka ndani yako, na Mungu anakushauri chagua uzima upate kuishi. Na mimi leo nakushauri chagua kumpenda Mungu upate kubarikiwa, kwa sababu hiyo nguvu ya kuchagua haiusubiri kutoka mbinguni, ni ya kwako, iko ndani ya uwezo wako. Sasa unakuja, hiyo nilikuwa ninamalizia ile ya juzi ambayo niliongelea juu ya nguvu ya uchaguzi na ile kitu ambayo iko ndani ya mtu mwenyewe, ndani yangu mimi. Mimi hapa ninao uchaguzi wa kuendelea kumtumikia Mungu ama kutokumtumikia Mungu, lakini mimi nimechagua kumtumikia Mungu. Siku zote za maisha yangu nitamtumikia Mungu. Nimechagua hiyo na ninatangaza nimechagua hiyo. Nimeviona vyote, nimeona hela, nimeona umaarufu, nimeona kila kitu, nimeona kila kitu, lakini nachagua kumtumikia Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yangu kunayo nguvu ya uchaguzi. Ni nini natamani kukichagua? Kwa hiyo nafasi ya Mungu sasa, niende kwenye nafasi ya Mungu. Mungu yeye ndio kila kitu. Yeye ndio everything. Yeye ndio yote katika yote. Yeye ndio anayeamua afanye nini, nini kifanyike. Yaani yeye ndio kila kitu kwa ujumla wake. Lakini Mungu pia anayo nafasi ndani ya maisha ya mwamini mmoja mmoja. Yeye anaachilia. Kupokea ni nafasi ya mwamini, lakini yeye kazi yake ni kufanya nini? Kuachilia. Ameachilia baraka. Tazama, nimeweka milango iliyo wazi mbele yenu, hapana awezaye kuifunga. Ni milango imeachiliwa wazi. Ameachilia tayari, iko wazi. Baraka ziko wazi. Lakini Mungu ametoa maelekezo ya zile baraka. Ametoa maelekezo ya kuwajibika. Lakini yeye ameachilia yote. Nafasi ya Mungu yeye ni ameachilia yote. Lakini nafasi yake pia ni kwenda kumbariki atakaye kumbariki. Hiyo nafasi ya Mungu. Anambariki atakaye kumbariki. Anamchagua atakaye kumchagua. Sio mimi niliyejichagua kukuhubiria asubuhi ya leo. Ni Mungu amenichagua. Ila kukubali ama kukataa ilikuwa ni wazo langu, ni jukumu langu. Lakini ni Mungu ndiye aliyenichagua mimi nikuhubirie wewe. Sasa ni mimi naangalia kukubali kuna athari gani, kukataa kuna athari gani, lakini uamuzi uko kwangu. Lakini yeye ndiye anayechagua atakaye kufanya nini, kumbariki, atakaye kumuinua. Na ndio maana akasema nimembariki Yakobo, Esau nimemkataa.
Lakini ukijaribu kuangalia ni sababu gani zinazomfanya amchague Yakobo amkatae Esau, hazipo kibiblia, ni uamuzi wake yeye. Na kuna maswali mengi sana kwenye Biblia watu wanajiulizaga, hivi kwa nini sasa Mungu asifanye hivi? Jibu ni hivi, kama alijaandikwa kwenye Biblia, ni yeye ndio aliyeamua, ni yeye aliyetaka iwe hivyo. Uwezo unasema hivi sasa kwa nini tusingekuwa tunatangulia, kwa nini jua lisiwe usiku, giza liwe mchana? Akasema ni yeye aliyeamua kukiwa giza kuitwa usiku na kukiwa mchana kukiwa jua kuitwe mchana. Kwa sababu gani? Hatujui, ni kwa sababu zake yeye, kwa sababu yeye ndio kila kitu, yeye ni yote katika yote, yeye ndio aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo unakuta Mungu anasimama kwenye nafasi hiyo ya kwamba yeye ndio organizer, yeye ndio kila kitu. Sisi wote ni kazi ya mikono yake. Sisi wote hata kama ameachia free will ndani yetu, lakini sisi ni kazi ya mikono yake. Yeye ndio anayebariki anayetaka kumbariki. Yeye ndio anayeachilia laana kwa atakaye kumlaani. Yeye ndio anayetaka kumpeleka, atampeleka mbele kwa anayetaka aende mbele. Kwa vitu vyote vimeachiliwa hapo. Sasa kila mmoja na nafasi yake ya kuvibeba. Vile kuna vitu vingine tunabeba, kuna vitu vingine vinaachiliwa, lakini vyote vimewekwa na Mungu. Vyote vimewekwa na Mungu. Baraka, anasema hivi, wewe umelaaniwa kwa laana zote kwa sababu gani? Kwa sababu hutoi fungu la kumi. Aha, kumbe kubarikiwa ni uchaguzi wa mimi kubarikiwa, kuamua kuzichukua zile baraka ama kuzichukua laana. Lakini Mungu ameviachilia vyote, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo unaamua hivi, nitoe fungu la kumi nisitoe? Bwana, nisitoe bwana. Umechagua laana. Na Biblia inasema okay, nyinyi mmelaaniwa kwa laana kwa sababu gani? Hamtoi sadaka na zaka. Kumbe umeamua, kiko ndani ya free will, nguvu ya kuchagua. Lakini nafasi ya Mungu ameachilia baraka na laana, unachagua wewe. Haleluya, unachagua wewe. Kama unataka kubarikiwa kiuchumi, toa fungu la kumi, toa sadaka, kuwa mwepesi wa utoaji. Kama hutaki kubarikiwa, usitoe, usiwe mwepesi. Ni vyote kinachokufanya uende huku ama huku ni kitu kinachoitwa free will. Lakini aliyeviachilia vyote ni nani? Aliyeviachilia vyote ni nani? Ni Mungu mwenyewe ndio ameachilia vile vitu. Kwa ni wewe, ni uchaguzi wako kuamua unataka baraka, unataka laana, unataka kusikiliza neno, hautaki kusikiliza neno. Usikilize saa ngapi ni uchaguzi wako. Lakini Mungu anakuambia, nilifundisha ile hapo nyuma nikasema God's time. Mungu anakuambia wakati wa Mungu ndio wakati bora. Wakati wa Mungu ndio wakati bora. Kuna watu wengine wanakuta tunazituma hizi anza siku na Bwana kama asubuhi. Kuna upako wa asubuhi. Yeye anaenda kuja kusikiliza jioni. Anajua kabisa kwamba kuna ibada ya anza siku na Bwana. Hafungulii bando, si kufungulia bando, si kuwasha bando. Na hizi roho za kimaskini tunazosema washa zima, washa zima, Mungu atusaidie tuepuke katika hizo roho za umaskini. Labda iwe ni kwa ajili ya chaja, lakini kama ni kwa ajili ya bando, Mungu atusaidie. Lakini unakuta mtu anajua ibada, kuna ibada asubuhi, kuna anza siku na Bwana saa 12 au saa 1. Unakuta yeye anaenda kuwasha bando saa 6 usiku, anawasha bando saa 9 mchana. Kuna baraka utasikia lile neno, lakini hautabarikiwa kama vile ambavyo ungelisikiliza asubuhi. Maji yametibuliwa asubuhi, unakuja kuingia jioni. Maji yakitibuliwa unatakiwa uingie muda huo huo. Haiwezekani maji yakatibuliwa saa hizi unakuja kuingia jioni. Kamuulize yule bwana aliyesema, bwana mimi nimekaa miaka mingi hapa, kila akitibuliwa mwenzangu anafanya nini? Anaingia, mimi mbaki na zuba zuba. Sikiliza, amua kuwa mwaminifu, amua kuwa na nguvu ya uchaguzi ulio bora. Chagua kusikiliza Anza Siku na Bwana kila asubuhi pasipo kukosa. Mungu ameshaachilia hii Anza Siku na Bwana. Ni yeye, mimi natumika tu, lakini hii ni project ya Mungu, sio yangu, ni ya Mungu mwenyewe anaifanya kwa ajili yako. Mimi natumika tu, mimi ni chombo. Hii ni kazi ya Bwana. Mimi natumika, mimi ni chombo. Simama kwenye nafasi yako, kwa sababu Mungu ameshaachilia. Yeye kazi yake ni kuachilia, na ameshaachilia, na ameacha mlango ulio wazi mbele yako, wala hakuna apataye kuifunga. Mungu akubariki. Ni matumaini yangu umeelewa hili somo, na leo tunaishia hapa na tunafunga huu mfululizo wetu. Najua kwa nafasi tutakuwa umeshajifunza, na kesho tutaendelea na ibada nyingine na mambo mengine. Naamini ya kwamba toka mwanzo hadi mwisho wa mfululizo mfupi utakuwa umeelewa. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya kila aliyenifuatilia. Asante kwa ajili ya kila aliyefuatilia mfululizo huu.
Najua lipo kusudi ndani ya kila aliyefuatilia. Baba, naomba kusudi likadhihirike, adui asipate nafasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba neema yako ikamfunike kila aliyesikia. Naomba e Bwana, hata kwa ajili ya partners wetu wanaosimama pamoja na huduma hii, Mungu aliye hai, wewe umenituma kwa ajili ya kazi hii, lakini pia umeniinulia watu wa kusimama na mimi kifedha. Baba, ninaomba neema yako ikazidi kuambata hawa watu wanaosimama na mimi, hawa partners, Mungu ukazidi kuwainua, ukazidi kuachilia mafuta ya kuinuliwa na kubarikiwa kwao. Fungua milango na malango kwao ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia baraka za kumiminika, za kusukwasukwa hadi kumwagika kwa jina la Yesu, ukawaone, ukawatetee na kuwapigania. Baba, ninatamka baraka kwao, wewe kutana nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.